Sherehe Leo.
Hii hapa ni Sherehe Leo kwa hisani kubwa kabisa ya R Plus Card. Hawa hapa ni wauzaji wa kadi aina mbalimbali. Unaweza ukafollow Instagram, wanafahamika kama R Plus Card. Leo nitakuwa na Dr. Cheni mwenyewe. And of course weekend hii hapa tarehe 3 aliandika historia kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki. Unajua haijai kutokea sehemu yoyote ile. Kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki ameenda kuandika historia ya kuendesha shughuli ambayo ilikuwa na maharusi wengi zaidi. Nitaenda kuzungumza naye ilikuwaje safari nzima, kwa sababu shughuli hii hapa haikufanyika hapa jijini Dar es Salaam, ilifanyika Mbeya. Dokta huyo hapa, habari?
Nzuri, habari za leo?
Salama kabisa. Niambie kibaridi cha Mbeya vipi?
Baridi ya Mbeya ni hatari sana. Nakwambia baridi ndo limekwisha.
Limepungua. Hebu niambie mapokezi yale ambayo uliyapata siku hiyo ulijisikiaje?
Mapokezi ni makubwa. Mapokezi ni makubwa sana na kiukweli nimejisikia faraja. Nimejisikia faraja sana.
Niliona pale airport watu wamekuja na maua na nini, ndio.
Ya, kwa sababu unajua kihistoria kuteuliwa kuwa MC wa maharusi zaidi ya wengi ni jambo la kubwa sana kiasi cha kwamba mpaka hata mapokezi yake yalikuwa kama vile yani watu hawaamini, yani kama kweli nakwenda au vipi, kitu kama hicho.
Kwani ilikuwaje yani zaidi ya maharusi 20 kukutana siku moja? Yaani event nzima ilikuwa ni nini na kwa nini walikutana siku hiyo na kwa nini ilikuwa waliamua ifanyike ndani ya siku moja?
Yani kwa wanambeya kwa jinsi ilivyo, ingawa wameita usiku wa maharusi, lakini ilikuwa ni issue nzima ya kama anniversary. Yani pale kwa kuna watu wana miaka 32 ya ndoa, kwa kuna watu wana miaka 40 ya ndoa, kwa kuna watu wana miaka 18 ya ndoa, wengine 20, wengine 15, wengine 10, wengine mpaka mwaka mmoja wa ndoa walikuwepo pale. Kwa hiyo ndio maana imesababisha idadi ya maharusi kuwa wengi sana. Idadi ya maharusi kuwa wengi kufanya anniversary kwa pamoja. Maharusi wote wakiwa na MC mmoja ndani ya ukumbi. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo kiukweli hata mimi mwenyewe sijawahi kuamini kwamba ni mimi ambaye ndo nimelifanya lile jambo.
Okay, unajua kuna hii moja wanakuambia kwamba mchezaji mzuri anapokaribia kuacha soka huwaga anacheza juu ya kiwango chake. Unaweza kuta anafunga magoli mawili matatu. Sasa je, MC Dr. Cheni anatarajia kuacha MC? Maana kapiga watu 20, unajua ndege 20 jiwe hili moja, vipi? Unatarajia kustaafu ama?
Alafu huwezi amini kwa idadi ambayo nilikuwa nimepewa walikuwa ni maharusi 30. Lakini yes, lakini kuna wengine walikuwa wamepata dharura. Kwa hiyo pale ukumbini kulikuwa kuna maharusi takriban 20 mpaka 25 I think. Na kwa swali lako la kuniuliza kwamba labda nategemea kuacha, of course natarajia kusimama kwenye UMC nifanye vitu vingine kwa sababu kuwapa nafasi na watu wengine, na baadhi ya ma MC wanaochipukia watapata nafasi ya kupata mafunzo kutoka kwangu. Kwa hiyo naamua kufungua darasa sasa la kuwafundisha ma MC watarajiwa, lakini pia kuna ma MC wapo kwenye game lakini kuna vitu wanakosea kosea. Kwa hiyo ni wakati wangu pia kutulia sasa kuanza kufanya hivyo vitu.
Mimi nadhani ni ombi niwaombe, na najua na MC ambao mnatarajia kuwa MC, nataka niwaombe kidogo, japo zumuni langu sio hilo. Kwa dakika 5 tu nataka nizungumze na Dr. Mimi nataka nikuombe utoe darasa kidogo tu kuhusiana na time management, jinsi ya kuumudu muda. Unajua kuna MC of course anaweza kuwa na sherehe moja tulisema harusi ni single couple, lakini watu wakatoka saa 8 usiku. Uliwezaje kuendesha shughuli ya watu 20 na mkatoka on time na watu wakala chakula on time?
Kiukweli kila kitu ni mpangilio. Na kabla ya sherehe kuanza lazima mkubaliane na wenye shughuli kwamba hili jambo jamani, la kwanza ni maharusi ni wengi, na hata kama ni harusi ni mmoja, lakini lazima mkubaliane, mnaangalia time ambayo mmeanza. Unajua baadhi ya ma MC walio wengi wana tabia moja ambayo wakirekebisha hiyo nafikiri watakaa sawa. MC anataka afanye kila alichoplani kukifanya siku hiyo. Yaani kwa mfano ana plani kwamba wageni wakiingia tu nitawachekesha hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Sio baada ya chakula nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Sasa sherehe imechelewa kuanza. Haikuanza saa 1 kama inavyotakiwa. Wala haikuanza saa 2, imeenda kuanza saa 3. Unataka kufanya vile vile kama ulivyokuwa umepanga, ujue sherehe inakuacha. Kwa hiyo mimi huwa najitahidi sana hata kama nimeipania hii sherehe kwamba nitafanya 1 2 3, lakini nikishaona kwamba time imekwenda, kuna baadhi ya vitu vingine naachana navyo. Nafanya tu vilivyo vya msingi. Kikubwa ninachozingatia kwamba watu wale kwa wakati, watu wanywe inavyotakiwa, nihamasishe watu wanywe, hasa watu wa huduma, lakini pia watu wapate nafasi ya kucheza. Sherehe ni kucheza.
Sherehe ni kucheza, kwa sababu watu wengi wako busy na maisha. Kila mtu yuko busy na makazi kazi yake na nini na nini. Muda wa kutoka outing hamna. Kwa hiyo anapochangia sherehe yako ndio outing yake na familia yake. Kwa hiyo unapomwenda pale unaanza kusoma marisala, unaanza kutoa mahotuba, unaanza kuzungumza wewe tu mwanzo mwisho, wape nafasi ya kucheza, ndio unakuta wageni waliko wanasinzia, wageni waliko unawaboa, matokeo yake sherehe nyingine hawezi kukuchukua. Lakini ukiwaendea vizuri, ukawapa time ya kucheza, ukapunguza maneno mengi, hakika sherehe itaenda vizuri na watu wataamini kwamba watakubali kufanya kazi na wewe.
Dr., unajua mimi ni mwenyeji wa Mbeya. Unajua ulivyofika pale bana, kuamka asubuhi tu nilikuta missed call almost like kama 15. Nilishangaa kidogo bana, missed call 15 hichi kitu sio jambo la kawaida. Kwa nikajaribu kuanza kutrace moja baada ya simu nyingine. Bana, kunani? Labda kuna janga, maana simu zote ni kutoka Mbeya. Bana, wanasema Dr. Cheni alichokifanya, bana, watu tumeamka hoi. Of course tumecheza, tumefurahi, tumeenjoy. Umeona? Wanasema hawajawahi kushuhudia. Umeona? Wanasema mara ya mwisho ushai kuendaga pale, lakini ni wachache ambao walibahatika, lakini kidogo watu wengi walibahatika. Unajua ilikuwa inahusisha watu ambao walikuwa ni wahusika kwenye sherehe yenyewe na ambao hawapo kwenye sherehe. Umeona? Na kufuza na tiketi pia nasikia zilikuwa zinauzwa. Kwa sababu bana hawajawahi kuona, umeona, MC ambaye amesherehesha Mbeya. Unajua tangu sherehe zianze pale Mbeya, ambaye aliweza kusherehesha kwa viwango kama ulivyofanya vile. Sasa unajua utamaduni wa sehemu moja na sehemu nyingine waga unatofautiana. Uliwezaje kuwaleta pamoja watu ambao unajua MC wa Dar es Salaam utakuta anataka ingia, apige tu taarabu, afanye nini, aongee ile kipwani. Uliwezaje kuwamudu watu wa Mbeya? Mimi ndo swali langu kubwa sana. Mimi nimepigiwa simu, nimekuta missed call 15 naamka. Umeona? Simu zote sasa bana, da, yani tunaomba yani ufikishe pongezi zetu kwa MC Dr. Cheni. Kuna zawadi zako of course pia walisema kwamba watakutumia na nini, ile kushukuru tu ulivyowafurahisha siku ile. Ili yani nataka tu nijue MC hata mwingine leo sasa hivi anatoka anaenda Tabora. Ili akifika naye kule watu wa Tabora wasifie. Unajua mtu mwingine MC akitoka Dar es Salaam akienda Tabora, MC akitoka Mbeya akija huku unakuta mtu anaboa sababu hey, amekuja MC wa mkoa. Umeona watu wa enjoy. How comes uliweza kuikimbiza show namna ile?
Kiukweli sisi ma MC, na sijui kama MC wote, lakini kwa mfano mimi hapa napoingia kwenye ukumbi siangalie hapa ni mkoa gani, yani sijui hawa ni kabila gani, hawa ni watu wana utamaduni gani. Mimi nachoangalia cha kwanza kabisa nikifika pale, mbali na kuwauliza wenye sherehe, lakini huwa nafanya naangalia na wasoma, nasoma audience yangu, yani nasoma wageni waliopo ndani ya ukumbi wa namna gani. Kwa ukishawasoma tu, namshukuru Mungu nina kipawa hicho, nikishasoma tu najua wanataka nini. Kwa hiyo na sasa napoanza kusalimia mara nyingi mimi huwa natumia kuanza kusalimia nione mapokeo yake. Shughuli iliyochangamka, shughuli iliyokuwa ngumu, shughuli ya katikati, shughuli ya watu wa Masaki, shughuli ya watu wa Vingunguti, maybe sijui Mbagala, sijui nini, unaijua wakati wa kusalimia. Kwa hiyo ukishasalimia tu unajua aha, watu niliokuwa nao leo ni aina fulani. Kwa hata nyimbo unakimbia haraka kwa DJ unaambia leo, yani hapa hakuna kupiga taarabu. Umeelewa? Kwa hiyo tuna kipawa hicho cha kujua kwamba hii shughuli, kwa sababu mimi nimekaa kwenye UMC muda mrefu. Kwa hiyo najua watu wanataka nini. Najua watu nikifanya nini watakuwa wamefurahia. Kwa hiyo ndicho nilichotumia Mbeya. Cha kwanza nienda kuongea na DJ, nimwambia kutokana na aina ya sherehe yetu, basi turudi huku sasa. Nikaanza kusoma mazingira ya watu waliokuwa pale ukumbini. Nilivyoingia kwenye kusalimia nikajua tu na watu wa namna gani, basi nikaenda nao mule ambapo nilipokuwa nahitaji. Na muda mwingi nilikuwa nafanya tukio, watu wanacheza. Tukio, watu wanaingia kucheza. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuwafanya watu, kuwashirikisha, yani wasikae wakaona tu matukio yanaendelea tu, matukio matukio matukio, afu wakaboa.
Okay, unajua mi MC Cheni ni ndugu yangu wa karibu. Of course siku ile wakati anatoka hapa kwenda Mbeya, of course tulikuwa naye. Ukuondoka na nguo zile. Niliona umevaa nguo white baada ya kufika Mbeya nikawa surprised kidogo. Unajua watu wa Mbeya kidogo wakarimu. Mimi najua kuna watu pia wa kuwashukuru ambao kwa namna moja ama nyingine waliweza kulifanikisha ile tukio la Mbeya. Labda kwa upekee kabisa nikupe nafasi hii hapa ya kuweza kuwashukuru watu ambao waliweza kusababisha accommodations, umeona? Labda let's say kama kuna swala zima la usafiri to and from routes za pale pale, kama kuna watu ambao wamelipia tiketi ya ndege, labda nikupe nafasi hii hapa pia kabla tujaelekea kwenye kufunga.
Kwanza kabisa ni mshukuru MC Ruvanda maana amehakikisha kwamba mimi nakwenda pale na kweli nimeenda na ndege, na lakini pia nichukue nafasi ya kumshukuru Anes Stationers pale Mbeya, ana duka pale Windini, lakini pia ana duka lingine liko Kabwe pale. Wao walisaidia kuhakikisha vitu vingi sana vinakwenda sawa kwa upande wangu, mpaka mavazi ambayo nilikuwa nimeenda kuyavaa yametoka Anes pale.
Ile suti ni Anes.
Yes.
I say safi sana.
Sponsor Anes wamenisponsor suti na vitu vingine vingine ambavyo vingi kusema kweli. Kiukweli Mbeya wana karimu. Lakini pia niwashukuru G-Town, Georgetown. Wale ndo nimefikia hotelini kwao.
Hoteli bomba sana ile.
Yaani kiukweli kabisa kwa mimi binafsi na watu wengine wote ambao wanataka kwenda Mbeya, ukitaka kufika Mbeya, sikushauri uhangaike kutafuta hoteli. Nenda G-Town. Kiukweli kabisa utaenjoy. Utaenjoy kwenye kulala, utaenjoy kwenye kula, utaenjoy huduma, utaenjoy kila kitu katika G-Town. Nawashukuru sana uongozi mzima wa G-Town. Nimelala pale, nimekula pale na kila kitu kimekwenda vizuri. Kwa hiyo niwashukuru wengi, niwashukuru wengi sana ambao kiukweli kabisa, na hata niwashukuru wale watu ambao walikuja kunipokea airport. Niwashukuru sana, niwashukuru pia kwa kunipa maua. Niwashukuru sana. Lakini pia nishukuru kwa kila mmoja ambaye tumesherehesha ile sherehe. Kwa kweli nawashukuru mno mno mno, sina la kusema. Pia tulikuwa na MC Luvanda, lakini Luvanda Anton yeye alikwenda kwa ajili ya kutoa
Pale niliona kwenye mitandao. Ndio.
alienda kutoa mada jinsi ya watu wanandoa, jinsi ya kuhifadhi fedha zao. Lakini pia nimshukuru Pastor Miti Mingi. Kiukweli
Mbona ana mtaalamu wa masuala ya ndoa.
yes, alikuja akatoa mawaidha yake kuhusiana na ndoa, kikweli amefanya vizuri. Lakini pia nimshukuru Mboni Show alikuwepo pale. Niambie kuna mtu ametoka DC Washington, USA kwa ajili ya kuja kuhudhuria, naye tulikuwa naye pale, anaitwa Sister Ombi I think. Naye ameweza kuhudhuria katika tamasha hii, kwenye sherehe hiyo. Umeona? Kwa hiyo ni jambo kubwa, jambo kubwa, na nawashukuru sana wana Mbeya kiukweli kabisa. Mimi nimetembea mikoa mingi sana. Nimekwenda mikoa mingi sana sana sana. Sijawahi kuona ukarimu kama nilofanywa Mbeya. Kiukweli kabisa niseme, yani nimepata ukarimu mkubwa, unajikuta kwamba yani kama ningekuwa na tumbo kubwa, yani kwa maana tumbo langu lina uwezo wa kuingia vitu vingi, nipata makaribisho mengi sana. Ni kila mtu anatamani anipe ofa, twende kwende nyumbani ukapike. Yani wana ukarimu wa ajabu sana. Kwa hiyo niwashukuru sana wana Mbeya, niwashukuru mno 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 mno. Pia niwashukuru Liz Wedding Collection. Wao pia walikuwepo pale kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Hao ni wakodishaji wa magauni ya maharusi. Kiukweli bwana, mimi niwashukuru wote, niwashukuru wote, niwashukuru wote. Sina la kusema wana Mbeya. Mungu awabariki sana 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 kwa mapokezi yale ni makubwa, na naamini sijawaangusha. Yaani naamini hivyo kwa sababu kila mmoja alivyoondoka pale, kila mmoja asante MC, asante MC, asante MC, asante MC. Kiukweli nimefarijika. Nimefarijika, mmenitoa Dar es Salaam kwa lengo la kuendesha sherehe yenu, na Mungu amesaidia, sherehe imekwenda vizuri. Kama ingeenda vibaya naona mngenipiga mawe. Lakini kila mmoja alitoka pale alisema asante, na nawashukuru, na bado napokea simu zao nyingi. Kiukweli napokea message nyingi sana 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 za kutoka Mbeya na watu hasa walioshiriki siku hiyo. Mungu awabariki sana. Msisite. Ikitokea sherehe nyingine nipo.
Mimi ni swali moja la kizushi tu. Najua of course tumemaliza, lakini ili la mwisho, kapo gani ambayo ilichukiza siku ile ambayo haikupendeza kuliko mtu yoyote?
Kiukweli nikapo hapana, wote walipendeza, wote walipendeza.
Ambao walipendeza zaidi? Kwanza walipendeza wote, waliopendeza zaidi sasa. Mr. and Mrs. nani?
Kiukweli sasa unajua tatizo la MC moja tu. Sherehe ukimaliza leo, yana majina ambayo kama hii sherehe ya watu wengi vile.
Hilo walikuwepo waliopendeza zaidi.
Of course, kila mtu unajua alipendeza kivyake. Of course kila mmoja alipania, yeah, walipania. Mimi nilichofurahi kitu kimoja kwamba maharusi wote ambao wamefanya hiyo anniversary wamevaa na mashera wote. Wote, yani wote kabisa.
Inakuwa kazi sana kuwa jaji kwamba huyu kavaa vibaya na nini ya okay.
Tutaona baadhi ya video zao, the way walivyokuwa wamevaa, na nyinyi watazamaji ndio watasema nani amependeza.
Hutaki kuwa hakimu.
Hapana, hapana. Nani amependeza, nani hajapendeza, au nani amependeza zaidi. Nafikiri wakati mzuri mtakapo ionyesha video hii ambayo tumeifanya, basi wataweza kuona vizuri kila kitu.
Asante sana. Basi hii hapa ni Cheni TV. Usisahau kwamba tunapatikana kupitia YouTube channel. Usisahau kucomment, kulike, kusubscribe na kushare pia. Lakini niseme shukrani za dhati kwao Sherehe Leo, wao wanakuambia we create beautiful memories. Mimi naitwa Mark David, asante sana na hii ni Cheni TV.